Na mtazamaji, hali ya ukame inaendelea kushuhudiwa nchini imewalazimu baadhi ya wakulima huko Kilifi kutafuta njia mbadala ya kukabiliana na hali hiyo kwa kupanda mimea ambayo inastahimili makali ya kiangazi. Wengi sasa wanajihusisha na kilimo biashara ili kupata chakula na hata fedha za kujikimu. Wataalamu aidha wanapendekeza kutumika kwa teknolojia ili kuangazia tabia nchi inayochangia ukame kukithiri sehemu mbalimbali.
Kubadilika kwa tabia nchi kunaendelea kuzua hofu miongoni mwa wakulima na hata wadau kutoka sekta ya kilimo ambao sasa wanagutushwa na hali hiyo na kwa lazimu kubuni njia mbadala kukabiliana na hali hii. Wakulima hawa kutoka kijiji cha Ngerenya, kaunti ya Kilifi, wanasema wameacha kilimo cha mahindi na sasa wanajihusisha na kile cha pojo.
Nilikuwa ninatarajia kati ya magunia 5 na 7 namna hiyo, lakini kwa sababu zisizoepukika yale matarajio sikuyafikia.
Utapata mkulima kweli ako na shamba, ako na mbegu, lakini pengine akakosa kama mbolea, akakosa pesticides. Hiyo ni gharama ambayo si kila mkulima Kilifi anaweza afford.
Wanasema mimea kama pojo inachukua muda wa miezi miwili shambani, huku kilo 90 za pojo zikiuzwa kwa shilingi 9,000 dukani. Sasa kuna wito wa kuienzi teknolojia ili kukabiliana na makali ya ukame na hata kuchangia uzalishaji wa vyakula zaidi.
They say climate smart technologies and practices for sustainable livelihoods. And we are very, very specific and very particular about sustainable livelihood.
We are seeing a lot of farmers also opting not to produce because they cannot afford to go to the farms and go through the entire process.
Kadhalika, wakulima wanaomba serikali kutoa mafunzo bora pamoja na soko ili waboreshe mazao yao na kuuza kwa bei ya kuridhisha. Kevin Mutai, NTV, Kaunti Mombasa.